Karibu tuangalie katika kurasa mbalimbali za mbele hii leo nini ambacho kimeandikwa, ikiwa ni Agosti 14, na tuanze na gazeti la Mwananchi. Kubwa ni hofu uchaguzi mkuu ya tanda, ndio taarifa kubwa katika gazeti hili la Mwananchi kwa siku hii ya leo.
Yes, lakini inaeleza kwamba wadau wa siasa wahusisha hali ya msuguano uliotokea Mbeya kati ya Chadema na polisi. Kigaila alalamika viongozi na wanachama kupigwa, na ananukuliwa hapa Benson Singo Kigaila ambaye ni naibu katibu mkuu wa Chadema, anasema walianza kumkamata Lissu wakamburuza na kumrusha katika gari, ndipo Mnyika akahoji kwa nini wanamburuza makamu mwenyekiti, naye aliitwa na mmoja wa makamanda akanyang'anywa miwani yake iliyovunjwa mbele ya polisi. Haya, kwa nasimulia miongoni mwa matukio ambayo yalitokea, na akasema kwamba leo saa 9 alasiri watazungumza na waandishi wa habari kueleza kile ambacho kilitokea. Bila shaka kwa kina tutapata hapo, lakini tuangalie taarifa nyingine. Adaiwa kumuua mwanaye kwa ugumu wa maisha.
Naam.
Taarifa hii iko katika ukurasa wa pili. Yani amemuua mwanaye kwa ugumu, sababu ni ugumu wa maisha. Sasa imekuwaje hapa? 70% ya waliochangia figo ni wanaume. Hiyo ni taarifa nyingine. Ni 70% watu ambao wanajitokeza
Zikiwa ni takwimu hizo za uchangiaji wa figo nchini.
watu waliochangia figo. Inabidi wenzetu muongeze kasi ya kujitolea. Kwa nini hamjitolei bwana? Jitoleeni, muongeze kasi ili tuwe tuko kwenye ulimwengu wa 50 kwa 50 bwana. Tutaka tuone 50 kwa 50 kwenye kutoa figo.
Bila shaka pia zitakuwa zipo sababu hapo, ikieleza kwa kina pia umri wa wale ambao wanachangia.
Yeah.
Inawezekana hata umri ambao upo wewe hawajachangia, lakini kwa kina zaidi katika ukurasa wa 3 umeeleza hapo.
Au mkibeba watoto inatosha. Lakini mnaongea sana siku hizi kuhusu 50 kwa 50.
Yapo majukumu mengi ambayo
Nataka tuone 50 kwa 50 kwenye kutoa figo, 50 kwa 50 kwenye kazi ngumu.
sasa kuna 50-50 nyingine haiwezekani, mfano hiyo ambao umesema.
Sasa hiyo si ni kwamba mimi naweka wewe unatoa.
Ingekuwa 50-50 maana kila mtu angekuwa na uwezo wa kufanya.
Lakini kwenye hili la kujitolea
Ndio maana nikasema sio kila jambo.
hili linawezekana. Hili linawezekana.
Haya, wataalamu wanaweza wakawa na sababu nzuri zaidi, lakini zipo taarifa nyingine hapo ikiwemo Mahakama Kuu ya mshukia DC yabatilisha amri yake.
Sasa
Aliomba rushwa shilingi 10,000 atozwa faini ya shilingi milioni 1, na NHIF yarejesha huduma hospitali za Aga Khan.
Haya, sawa, tuangalie kurasa wa mbele wa gazeti lingine baada ya hilo. Vigogo Chadema na polisi wasema polisi wametupiga ama tumepigwa na polisi. Taarifa kubwa kwenye gazeti la Nipashe.
Kuanika yaliyojiri Selo Mbeya, polisi watamba hawatishwi na nyadhifa, ikiendelea katika ukurasa wa ndani, lakini amenukuliwa hapa Kamishna Awadh Haji, Benson Kigaila pamoja na Deodatus Balile.
Na tumesikia pia sio tu polisi ambao wamepigwa, I mean, so tu hao viongozi wa siasa ambao wamepigwa, lakini tumeona hata tumesikia taarifa kwamba hata waandishi wa habari wapo ambao wamepigwa ama wamepitia changamoto wakati wanafanya majukumu yao kwenye matukio yale yaliyokuwa yanaendelea.
Naam.
Sasa hapa nanukuliwa Deodatus Balile anasema
Ni jukumu la waandishi kutoa habari kwa umma kuhusu kila jambo linaloendelea, hivyo mwandishi hapaswi kukamatwa au kudhibitiwa kwa kufanya kazi hii.
ndio. Yes. Kwa hiyo nataka waandishi wa habari nao wazungumze, waseme nini kilitokea.
Kuadhibiwa.
Wakati hawa wanasema nini kilitokea, waandishi wa habari nao waseme nini ambacho kilitokea wakati wanatekeleza majukumu yao, kwa sababu vitendo kama hivi haviruhusiwi kwa mujibu wa sheria zetu. Kwa hiyo kila kundi, wanasiasa wana haki zao, waandishi wa habari nao wana haki zao, wana uhuru wa kutekeleza majukumu yao. Kwa hiyo polisi wanavyowakamata wakiwa wanatekeleza majukumu yao ni ukandamizaji wa haki. Kwa hiyo kama huo ushahidi utakuwepo, maana yake ni kwamba tunatarajia hawa waandishi wa habari ambao walifanyiwa hivyo watatoka hadharani na kuambia umma nini ambacho kimetokea. Lakini Kamishna Awadh Haji yeye anasema Kuna baadhi ya viongozi huwa wanadhani kwa sababu ya vyeo vyao hatuwezi kuwashughulikia.
Huwa wanadhania.
Sasa ninawaambia tutaendelea kuwashughulikia. Ananukuliwa hapa na gazeti hili la Nipashe.
Naam. Amenukuliwa pia Benson Kigaila, kiongozi huyo wa Chadema, akisema polisi walimrusha Lissu kwenye gari, walimpiga Joseph Mbilinyi Sugu na katibu mkuu Mnyika na kuvunja miwani yake.
Sawa, ziko taarifa nyingine ikiwemo fisi wavamia bodaboda waua wawili, mtoto wa askofu adai kanisa fidia bilioni 3.7.
Wote hawa wamenukuliwa hapo.
Nini kimetokea utapata hapo pia. Lakini TPHPA yaokoa chakula tani milioni 1 kuzuia wadudu. Lakini mlinzi aliyepiga kelele Mandojo akauawa atiwa pingu na polisi. Lakini Mpina asisitiza atasema ukweli daima, atoa rai kwa mawaziri. Maana ni kwamba sasa kile kifungo chake kitakapoisha, anachotaka kutuambia kwamba mwendo ni ule ule. Haya, lakini tumeona hii taarifa kuhusiana na Mandojo
Haya. Naam.
ambaye aliuawa na akidhaniwa kuwa ni mwizi. Tulikuwa tumezungumza hapa hili tukasema kwamba hii tabia ya watu kuchukua sheria mkononi, tumeona haya matukio yanatokea mengi sana kwenye jamii. Ni matukio ambayo hayaonyeshi ustaarabu kwenye jamii na yanavunja sheria. Kwa hiyo mtu ukimtuhumu mpeleke kwenye kituo cha polisi. Inaruhusiwa kumkamata na kumpeleka kwenye kituo cha polisi kama unamtuhumu kwamba amekuibia, lakini kumshambulia ni jambo ambalo halina ustaarabu wowote ndani yake.
Kituo cha polisi.
Sawa, tukiachana na hiyo tuangalie gazeti lingine tuone kuna nini. Majira naandika R4 za Rais Samia zatumika sakata la polisi na Chadema, mgodi wa GGM waanza kutumia umeme wa gridi badala ya mafuta. Na ziko taarifa nyingine pia ikiwemo Rais Samia alivyowezesha wananchi Ikungi DC kunufaika na kilimo, mifugo na uvuvi.
Jafo asema Wizara ya Viwanda inayo fursa kubwa kutengeneza ajira kwa Watanzania. Madiwani Tabora walaani vikali mwalimu kumlawiti mwanafunzi. Mchungaji Mackenzie ashtakiwa kwa mauaji kule nchini Kenya. Balozi Nchimbi aonyesha ukomavu kisiasa sakata la polisi na Chadema. Dr. Mpango aipa neno Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kutoka Majira tuangalie gazeti lingine katika ukurasa wa mbele wa hii leo Agosti 14. Habari Leo inasema Dr. Mwinyi ataka siasa za kistaarabu, gridi kuokoa bilioni 13 za mafuta, GGML, wanachama NHIF kuendelea kutibiwa Aga Khan. Mpango asema Jumuiya ya Afrika Mashariki iwekeze elimu na afya ya watoto. Wawekezaji mfuko wa faida ongezeka kwa asilimia 58. Kanisa Katoliki latoa mwongozo wa maziko. Wizara kumtuza